Walikuwa wanatokea, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwani CHASAMBI ndo mtu wa kwanza kujifunga?
Hapana.
Anaweza kuwa wa mwisho?
No.
Sasa mtu anapozungumza vitu vyake vya kijinga, unaona unaanza kumtafsiri yeye, unakuta huyu bora hajacheza. Kwa wakati mwingine unaishia tu hapo kwamba huyu hajui mpira basi. Tukizungumza hujui mpira, wakati mwingine ni kwamba wewe kuna test ya sisi tuliocheza mpira, wewe huna. Yes, kwa sababu kama hujawahi kucheza mpira hujui maana ya kujifunga. Utajuaje sasa na wewe hujacheza? Sio?
Ndio.
Kwa watu wengine wanazungumza mpira wakati yeye dana dana 20 hawezi. Kurusha tu mpira ukavuka barabara hajawahi. Haya, unazungumziaje mpira tu hivyo kirahisi? Huja usoma, hujafanya kitu chochote. So unajua tumetoa hiyo room kwa mtu ambaye hajui kitu, kwa sababu ni mzungumzaji mzuri mtaani, akikaa kwenye vijiwe vya kahawa anaweza kuwatukana watu basi.
Lakini kwa kwetu
Anatengeneza sauti uaminifu wake kwenye hicho kijiwe, na nyie na mnakwenda na makamera yenu, mkimuona hapa mpirani akitoka anatukana watu basi ameisha. Ni upumbavu tu.
Jemedari, lakini kwa kwetu kuna ule utamaduni, kwa maana labda utani, wengine huenda wakawa wanafanya utani.
I don't take it. Utani wa unajua ukijifunga pamoja na kwamba ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Hivi unaijua maana ya Simba kudondosha alama mbili alafu anapitwa na Yanga? Ushindani wa hizi timu zimekuwa ni kama dini kwa watu. Sio, kuna watu wameharibiwa maisha yao kwenye hizi timu. Wachezaji mimi nimewahi kuwaona. Mchezaji anaweza kuharibika, yani ndio ikawa ndo basi career yake ikapotea. Think of it. Chukulia huyo ni mdogo wako. Inatokeaje sasa? Na nyinyi ndio mko kwenu mnamwamini kwamba kuna mdogo wetu anacheza Simba, anaweza kutusaidia kwenye maisha. Nowadays mpira ni biashara kubwa. Ndio maisha ya watu mpira. Ndio maana ya professionalism, kwa sababu unaishi kwa ajili ya huo mpira. Lakini kuna watu wehu na kuna viongozi ambao ni zao la mashabiki. Alifungisha Kamara siku ya Simba na Yanga, sio? Kiongozi mkubwa tu akaandika vitu vya hovyo kabisa. Sasa ujue kwamba hiyo ndo level ya viongozi wetu. Halafu sasa wewe ukianza kumtia huyo mtu kwenye matatizo na kumfanya kama vile nyinyi mmemtuma au mnafurahia, na huyu mtu huko nyuma ukifikiria alisha, unajua sisi kwetu tukitaka kujua watu wajui mpira, mtu anasema mimi kwenye timu yangu hakuna ambaye ninamuiga, anayenivutia anatoka timu fulani. Kosa nini hapo?
Hakuna kosa.
Wewe si ni binadamu tu, wewe ni binadamu. Ni kama wewe unavyoamua kumpenda mwanamke fulani, mwingine akampenda mtu mwingine. Hakusema mimi hapa kwenye timu yangu sina ambaye ananivutia, yaani mimi kuna fulani nikikaa huyu ndo ananivutia. Sisi wenyewe tukicheza mpira hapo, anaweza kukuvutia mchezaji wa timu yako au mnacheza against, lakini wewe unasema da, jamaa anajua sana bora, maana yake anakuvutia. Dhambi nini? Alisema hivyo ikawa ni issue. Sasa akaja kujifunga.